Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na maafisa wa shirika la umeme nchini TANESCO linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Movin Joseph Mwaholi mwenye umri wa miaka 53 pamoja na Rehema Jamson Silia mwenye umri wa miaka 42 ambaye pia ni mfanyabiashara wa chuma chakavu mkazi wa Nzovwe kwa tuhuma za kukutwa na miundombinu ya umeme na maji. Watuhumiwa wamekamatwa Januari 2, 2025 katika operesheni ya pamoja iliyofanywa kati ya Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na maafisa wa shirika la TANESCO kanda ya nyanda za juu katika eneo la uwanja wa ndege wa zamani mtaa wa Block T jijini Mbeya. Na vifaa hivi vilikutoka katika godown la mfanyabiashara ambaye anaitwa Movin Joseph Mwaholi. Watuhumiwa walikutwa na vifaa mbalimbali vya umeme na maji ikiwemo harking hons PC 57, spindle PC 128, inlate cape PC 35, gasket cover, bolt, nuts, copper wire, aluminium wire, bib tape ya inchi robo tatu inchi zikiwa ni PC 43, gate valve PC 35, black nut PC 5, mfuniko wa mita 1, na baadhi ya vifaa hivyo ni vile vilivyofunguliwa kwenye miundombinu ya umeme ikiwemo transformer na miundombinu ya maji ambayo imetambuliwa na maafisa wa TANESCO pamoja na maafisa wa Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mbeya. Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linapenda kutoa wito kwa wale wote ambao wanaendelea kujihusisha na hivi vitendo vya uhalifu waache tabia hii ya kuhujumu miundombinu ambayo imekwisha tengenezwa na kuimarishwa katika jiji letu la Mbeya na maeneo mengine, kwa sababu vitendo hivi wanavyofanya kweli vinarudisha nyuma juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwafanya wananchi wengine kupata tatizo na matatizo ambayo kwa kweli wamesababisha wao wenyewe. Kwa hizi shida ambazo zimekwisha ondolewa katika jamii, wanapozirudisha sisi tunaona kabisa kwamba ni kosa kubwa, na sisi Jeshi la Polisi tunaendelea na operation hii ya kukamata wale wote ambao wanajihusisha na vitendo hivi vya kuhujumu miundombinu ya maji, umeme na miundombinu mingine yote ile, na pindi tutakapowakamata hatutasita kuwachukulia hatua kali ikiwemo kuwafikisha mahakamani.
Mimi naitwa Alois Mndolwa, afisa usalama TANESCO mkoa wa Mbeya. Kwa hivi sasa tuko kwenye operation maalum kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi na idara nyingine za kiusalama kwa ajili ya kuwabaini wale watu wote ambao wanafanya hujuma dhidi ya miundombinu ya umeme. Na bahati nzuri leo kwa ushirikiano na polisi tumefika eneo hili hapa kwenye magodauni na tumefanikiwa kupata vitu ambavyo ni vya mali ya TANESCO kama vile vifaa vya transformer na vinginevyo. Kwa hiyo taratibu nyingine zote za kiuchunguzi na nini zitakuwa chini ya polisi, na naamini itakapokamilika basi taratibu nyingine za kisheria zitachukua mkondo wake. Cha msingi zoezi ni endelevu na tujaribu kuwaonya wale wote wenye tabia za kuhujumu miundombinu waache, na sio miundombinu ya umeme tu, bali hizi ni mali za serikali, waache hujuma dhidi ya mali hizo.
Kwa majina mimi naitwa Andrew Damas Soko, ni afisa usalama msimamizi wa shirika la umeme Tanzania katika kanda hii ya nyanda za juu kusini magharibi. Kwa sasa tuna zoezi la ukaguzi au kwa lugha nyingine operation kwa wafanyabiashara ambao wanajishughulisha na biashara za vyuma chakavu. Lengo ni kuweza kubaini vifaa vyovyote vile ambavyo ni mali ya shirika vinavyouzwa au vinakutwa kwenye maeneo yao ya biashara. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa miundombinu yetu ya umeme, na katika uchunguzi wetu wa awali tumeweza kubaini ya kuwa soko kubwa la hivyo vifaa vinavyoharibiwa huko kwenye njia zetu za umeme vinakuja kuuzwa kwa ndugu zetu ambao wanajishughulisha na biashara ya vyuma chakavu. Kwa hiyo tunapita tunakagua, tukikuta hivyo vifaa basi utaratibu wa kisheria unafanyika. Lengo ni kukomesha hili soko Ili hata wale basi wanaokwenda kuiba au kuharibu miundombinu yetu wasiweze kuendelea kwa kukosa hili soko ambalo linafanywa na ndugu zetu wafanyabiashara wa vyuma chakavu. Na wito wangu kwao ndugu zetu wafanyabiashara wa vyuma chakavu, tafadhali sana tusijihusishe na kununua kifaa chochote kile ambacho ni mali ya umma, iwe ni kifaa ambacho ni mali za kinatumika kwenye umeme au kinatumika kwenye kusambaza maji au zile alama za barabarani. Tuache kufanya hivyo, maana tunarudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu.